Mgogoro wa ardhi uliodumu kwa kipindi kirefu baina ya wananchi na Jeshi la Wananchi wa Tanzania huenda ukapata suluhu baada ya jopo la mawaziri 8 kuketi pamoja katika mkutano na wananchi kujadili changamoto zilizopo ndani ya mgogoro huo. Eneo la Nyamulolelwa kata ya Shibula wilaya ya Ilemela mkoani hapa ndipo ambako kuna mgogoro wa ardhi kati ya wananchi, kiwanja cha ndege na Jeshi la Wananchi. Kabla ya kupokea maoni na mapendekezo, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella anatoa mwongozo.
Na naomba wananchi tuelewane. Kilichowaleta wageni wetu, mawaziri wetu, ni jambo moja tu: migogoro ya maeneo ya wananchi na taasisi. Naomba tuelewane. Tumepita sehemu nyingine kule Nyagunguru, mama mmoja ana tatizo la kiwanja chake binafsi. Sasa hawakuja kwa ajili ya yale matatizo yetu moja moja, wamekuja kwa ajili ya matatizo ya taasisi, maeneo ambapo wananchi wameingia kwenye hifadhi au hifadhi zimefuata wananchi, sijui airport na wananchi, jeshi na wananchi, ndio kilichotuleta hapa. Na hayo ndio maeneo tunaomba tujielekeze. Yale ya kwetu tutaendelea na mchakato wetu. Kwa mantiki hiyo, natumaini tumeelewana. Mheshimiwa Waziri Lukuvi, mwenyekiti wa jopo hili, waheshimiwa mawaziri, tulichojipanga hapa tulitaka wananchi nao wajisikie, na kwa maana hiyo wana msomaji mmoja ambaye ana taarifa ya matatizo yao aje hapa asome, apresenti, kwa sababu tulijua kwa ajili ya muda, hata tukikaa siku mbili hapa kila mtu akapewa kipaza sauti hatuwezi kumaliza. Kwa naomba kiongozi yule aje atoe ile kauli ya wananchi, na kama mwenyekiti ataridhia basi atateua hao walio atakaoona inafaa wachangie kwenye mwelekeo huo, kwa sababu tunachotaka hapa ni suluhisho, wala sio kukaa kuvutana. Karibu sana.
Waheshimiwa mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima na taadhima kubwa, kwa niaba ya wananchi wa mitaa mitano ya Mhonze B, Nyamulolelwa, Kihili, Shibula na Bulyanhulu, tunaomba kuwasilisha taarifa fupi kwa viongozi wetu kama ifuatavyo. Historia fupi ya kijiji cha Nyamulolelwa na uwanja wa ndege. Kijiji hiki kimekuwepo tangu ukoloni hadi hivi leo 2019. Kijiji hiki cha Nyamulolelwa kilipata hati ya usajili wa kijiji mwaka 1974 kama kijiji halali kwa namba ya usajili MZK mkwaju 371. Hivyo kijiji hiki kilikuwepo kwa mujibu wa sheria za nchi. Kumekuwepo na miundombinu ya maendeleo ya wananchi kama ifuatavyo. A. Uwepo wa shule ya msingi ijulikanayo Nyamulolelwa kwa jina la kiasili tangu mwaka 1952 hadi hivi leo mahali tulipo. B. Uwepo wa josho la mifugo lililojengwa tangu mwaka 1976 hadi hivi leo. C. Uwepo wa kanisa la RC lililojengwa mwaka 1952 hadi hivi sasa mahali lilipo Nyamulolelwa. Kwa hiyo kijiji hiki cha Nyamulolelwa tangu mwaka 1974 hadi 2014 kilikuwa chini ya kata ya Bugogwa tarafa ya Ilemela, na mwaka 2000 vijiji hivi vilifutwa kuwa sehemu ya mitaa ya halmashauri ya jiji la Mwanza. Hivyo mitaa hii ipo kata ya Shibula manispaa ya Ilemela tangu 2015 na 2019 hivi sasa. Waheshimiwa mawaziri, uwepo wa uwanja wa ndege wa Mwanza. Uwanja huu ulihama kutoka Sabasaba mwaka 1952 hadi mwaka 1958 ukajengwa eneo la Kisaka kata ya Ilemela. Wananchi wakafidiwa na kulipwa na serikali katika vitongoji vifuatavyo: Kisaka, pili Bukungu na tatu Buduku, na kuwahamisha wanakijiji wote waliokuwa wakiishi hapo. Hivyo uwanja ukawa kata ya Ilemela Mwanza. Upanuzi wa kwanza wa uwanja wa ndege ndani ya eneo uliofanyika mwaka 1976 Hadi mwaka 1978 wakati wa vita ya Nduli Idi Amini wa Uganda. Kwa hiyo uwanja ulipanuliwa ukafika mpaka wake kwenye mto uliojulikana kama Kimilabagaru, ambapo mto huo ulihamishwa kutoka eneo la uwanja na kupakana na kitongoji cha Kihili, ukawa mpaka halali baina ya Ilemela na Bugogwa. Na mnamo mwaka 2003 uwanja wa ndege wa Mwanza ulipanuliwa na kuwekewa fensi mpaka kwenye maeneo na mashamba ya wananchi wa mtaa wa Kihili, Monzebi, Nyamulolelwa na Bulyanhulu. Ndipo mgogoro ulipoanza eneo hilo lililowekewa fensi bila uthamini na malipo ya fidia. Mnamo mwaka 2013 wakati wa upanuzi wa uwanja wa ndege mita 500 walioongeza tena eneo jingine na kulifanyia uthamini wa maeneo yote mawili, lile lililokuwa limewekewa fensi na kuyalipa fidia ya mazao na mashamba mnamo tarehe 3 mwezi wa pili 2014. Jumla ya watu wapatao 50 walilipwa stahiki zao na kubakia watu 9 ambao hawajalipwa stahiki zao hadi hivi leo, na eneo hilo ndio lililolipwa ndio ukawa mpaka halali wa airport. Mgogoro uliodumu hadi hivi leo ni huu ufuatao. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilemela alituma timu ya kamati ya usalama ya wilaya kuja kubaini mipaka baina ya jeshi na wananchi kwa kushirikiana na mamlaka ya uwanja wa ndege wa Mwanza. Walipita na kuweka alama za neno airport kwenye miti na majengo ya wananchi. Hatimaye mgogoro ukaanza tena baina ya halmashauri ya manispaa ya Ilemela na wananchi na taasisi ya uwanja wa ndege na jeshi la wananchi. Waheshimiwa mawaziri, baada ya mgogoro kutokea baina ya wananchi na serikali na mamlaka ya uwanja wa ndege, mkuu wa wilaya ya Ilemela aliitisha mkutano na kutoa ufafanuzi juu ya mgogoro huu. Ndipo mkuu wa wilaya na naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, mbunge wa jimbo la Ilemela aliitisha mkutano wa hadhara na kuwataka wananchi wawe watulivu na wakubaliane kuunda kamati ndogo za watu 10 kila mtaa, na zoezi hilo lilifanyika chini ya maelekezo ya naibu waziri na mkuu wa wilaya. Hatua hii ilianza kuleta ufanisi, kwani mazungumzo yalianza kuwepo na kuanza hatua mbalimbali za utekelezaji kama ifuatavyo. A. Kuwepo na vikao vya hatua kila baada ya maridhiano. B. Kubaini mipaka ya asili iliyokuwa ikitambuliwa na wananchi. C. Kubaini mpaka uliowekwa kwa mujibu wa ramani ya mwaka 1987 na pia kuongezwa kipande kipya cha jeshi, yaani sambusa, kwenye ramani kutoka Bulyanhulu hadi Ilalila. Uliongezeka kwenye makazi ya wananchi nje na mpaka wao halali wa jeshi 661 KJ. D. Kubaini maimarisho ya wananchi ndani ya makazi yao kwa mujibu wa ramani ya mwaka 1987. Waheshimiwa mawaziri, vikao mbalimbali vya utekelezaji viliendelea na hadi mkurugenzi wa viwanja vya ndege Tanzania alifika kujiridhisha na mgogoro huo na kufanya mkutano wa hadhara na wananchi ili kupata maoni na mapendekezo ya wananchi, nayo yalikuwa kama ifuatavyo. A. Eneo la mpaka mpya kwa mujibu wa ramani ya mwaka 1987 lipunguzwe. B. Watakaoingia ndani ya mchoro mpya wa ramani wapewe fidia stahiki, na wananchi hawa hawana pingamizi juu ya fidia kwa kuwa wanajali maendeleo ya nchi na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika kuiletea Tanzania maendeleo. C. Pia kujua watu hao watakwenda kuishi wapi na familia zao. Changamoto zilizojitokeza baada ya uhakiki wa nyumba kufanyika. Nyumba zipatazo 1900 zilionekana kukumbwa na mgogoro huu. Wananchi wapatao 5,000 wataathirika na mpaka huo. Mnamo tarehe 27 mwezi wa pili 2018, mkuu wa mkoa wa Mwanza aliitisha mkutano wa hadhara kujua hatua ya utekelezaji wa utatuzi wa mgogoro huo, jambo ambalo aliunda timu ya wataalamu na kamati ya wananchi washirikiane tena kwenda kupitia mpaka upya kwa mujibu wa ramani, jambo ambalo halikuleta mafanikio makubwa, kwani mpaka ulirudi mle mle tulimopita kuona tarehe 20 mwezi wa 7 2017. Waheshimiwa mawaziri, Hatua iliyokuwa imefikiwa na kamati za utekelezaji haikuwa mbaya, kwani kilichobakia ni kujua yafuatayo. Moja, airport na jeshi wanataka eneo la ukubwa gani, na pia eneo linapunguzwa ili kuondoa athari kwa wananchi wengi. Pili, wananchi kujua hatima ya maisha yao, ni lini mgogoro huu utamalizika, kwa kuwa wananchi wanaathirika na nyumba nyingi kuangushwa na mvua na watoto wadogo kuathiriwa na wanyama wakali kama vile fisi kwa kukosa makazi bora. Kwani tamko lililotolewa na serikali watu wasiendeleze ujenzi ndani ya eneo hilo, wananchi wametii. Tatu, tunaomba kamati hii ifanye maamuzi ya huruma kwa wananchi ili kuwahifadhi, kwani wananchi 5,000 ni wengi. Waheshimiwa mawaziri. Shukrani. Tunatanguliza shukrani za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kuliona jambo hili kisha kuwateua ninyi waheshimiwa mawaziri kuja kutatua mgogoro huu kwa wapiga kura wenu kwa amani na upendo mkubwa. Wananchi hawa wanaamini mtawatetea wanyonge kama Mheshimiwa Rais alivyosimama upande wa wanyonge. Kweli anatupenda wananchi wa hali ya chini. Mwisho, tunatanguliza shukrani, tunawashukuru waheshimiwa mawaziri na viongozi wote wa chama na serikali kuungana pamoja kuja kumaliza mgogoro huu hapa kata ya Shibula uliokuwa umetunyima usingizi. Mungu awabariki sana. Asante, tunawatakia ufunguzi mwema. Katibu Robert Mzili, asante.
Jina langu naitwa Victoria Martin, ni mkazi wa Ilemela Nyagunguru. Kwa vile mheshimiwa amekuja na nafasi hii hatutaipata tena, kuna jambo ambalo nimesikia kwamba imetolewa nafasi moja ya msomaji, lakini bado kuna barua ya wananchi wa mtaa wa Nyagunguru, na pia na sisi tulikuwa tumeandaa msomaji mmoja. Nilikuwa naomba kwa heshima yako na taadhima na yenyewe isomwe mheshimiwa.
Mimi naitwa Charles Lukubanija Bulengela, nimetoka mtaa wa Buduku. Mambo yote yameongelewa hapa yako sahihi, lakini kipengele kimoja kutoka Buduku naona hakimo. Kama kimo basi kwa namna nyingine labda nikisemee. Buduku ni mtaa ambao nusu nzima ya mtaa umepakana na jeshi, na ninashukuru kwamba jeshi kuwepo, hiyo yote ni kuimarisha ulinzi. Na mtaa huu Vipengele vyote vimepimwa.
Sema hoja.
Sasa tunachokiomba ni kwamba maeneo ya watu wa Buduku na mashamba yao hawajafidiwa kwa Buduku, sisemei sehemu nyingine, kwa Buduku. Na bado katika upimaji shirikishi ambao ulifanyika 2016, kuna nafasi kutoka beacon ya jeshi iliingia ndani kwa wananchi hatua 50 ambayo kwa weledi kijeshi uliitwa kama buffer zone. Hatua 50 ilipelekea nyumba 50, zaidi ya 50. Hatua 50 ilipelekea makazi ya watu zaidi ya 50, nikiwepo na mimi. Kwa maana hiyo basi, hizo hatua 50 na nyumba 50, wakazi wa maeneo hayo yakiwa wamepimwa na wao wakawa wamelipa gharama za upimaji. Sasa hatua yake hatuijui na eneo hili halijasemewa, na isemea Buduku.
Mheshimiwa Waziri, kilima cha Nyagunguru kilichopo mtaa wa Ilemela na Nyagunguru chenye wakazi wapatao 393 ni moja ya vilima vilivyochukuliwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania kikosi cha 663 Regiment ili kupanua eneo la jeshi hilo kwa maslahi ya ulinzi wa nchi yetu. Eneo hilo lilichukuliwa na jeshi tangu mwaka 2009 huku kukiwa na wakazi ya wananchi wapatao 393 wanaoishi ndani ya kilima hicho. Lalamiko la kucheleweshwa kwa malipo ya fidia. Mheshimiwa Waziri, kwa kutambua makazi yaliyopo katika eneo hilo, mwaka 2014 uthamini ulifanyika na kukamilika ili kuwaondoa wananchi wanaoishi katika eneo hilo na ambao walikuwepo katika eneo hilo kwa miaka mingi. Licha ya uthamini kufanyika mwaka 2014, Ambapo wananchi 393 walitambuliwa katika uthamini huo. Yapata miaka 4 sasa, fidia katika eneo hilo inayokadiriwa kufikia shilingi bilioni 3 milioni 949. Barua ya tarehe 6 mwezi wa 9 2017 yenye kumbukumbu namba CBC 98 mkwaju 19901 bado haijatolewa na serikali, hali inayopelekea hadha kubwa kwa wananchi, kwani kwa kuwa uthamini ulifanyika, wananchi wenye makazi katika eneo hili hawaruhusiwi kuendeleza kwa namna yoyote ile, hata kama makazi hayo yatabomoka ama kuchakaa. Baada ya uthamini huo, tuliahidiwa kulipwa fidia katika kipindi cha mwaka wa fedha 2016 2017, ingawa serikali haikuweza kukamilisha malipo hayo na kisha kupanga bajeti kwa mwaka uliofuata 2017 18, malipo ambayo pia hayakuweza kufanyika. Kutokana na muda mrefu kupita bila mafanikio, kamati ya wananchi imeikumbusha serikali mara nyingine kuhakikisha inalipa fidia hiyo ili kuondoa mgogoro baina ya jeshi letu na wananchi, lakini halikuweza kufanikiwa, na ambapo barua ya mwisho ya Wizara ya Ulinzi ya tarehe 26 mwezi wa 6 2018 iliwaomba wananchi kuwa wavumilivu kwa kuwa fedha za fidia hiyo zimetengwa na tena katika bajeti ya kipindi cha mwaka wa fedha 2018 2019 baada ya fedha zilizotengwa katika bajeti ya mwaka 2016 17 na 18 17 kutotolewa. Changamoto. Mheshimiwa Waziri, ni ukweli usiopingika kuwa ni muda mrefu sasa umepita tangu eneo hilo litwaliwe na jeshi yapata miaka 10 na miaka 4 sasa tangu kufanyika kwa uthamini wa mwaka 2014, ambapo wananchi hao wamekuwa hawana uhakika na maisha yao. Katika kipindi hiki changamoto kadhaa zimejitokeza kama ifuatavyo. Moja, baada ya mizinga au silaha za jeshi kuwekwa katika eneo hilo, amani imetoweka kwa wananchi wanaoishi katika eneo hilo na wananchi kuishi kwa hofu wakati wote. Changamoto ya pili, ongezeko la watoto sambamba na kuishi eneo moja au chumba kimoja na watoto wakubwa wa jinsia mbili tofauti na kinyume na maadili ya Kitanzania. Hitimisho. Mheshimiwa Waziri, tunatumaini kuwa ujio wako katika eneo hili utatoa mwanga wa hatma ya fidia na hatma ya makazi kwa wananchi wa eneo hilo walioishi na kuteseka kwa muda mrefu kwa kusubiri fidia. Tunaamini pia malipo haya yatafanyika kwa wakati na kufuata taratibu za kisheria kama ilivyoainishwa katika sheria za ardhi. Tunashukuru sana kwa ujio wenu katika eneo letu, jambo ambalo limefufua matumaini mapya ya wananchi kwa kuamini sasa mwisho au hatima ya fidia imefika. Taarifa hii imeandaliwa na kamati ya wananchi waishio katika eneo la kilima cha Nyagunguru na kushirikiana na wananchi waishio katika eneo hilo. Naomba kuwasilisha.
Kwa majina yangu naitwa Paulo Rameki, ni mwenyekiti wa mtaa wa Lukobe, kata ya Kahama. Mheshimiwa Waziri na mawaziri wote ambao tuko mahali hapa, kweli sisi wananchi wa maeneo ya mtaa huu iliyoutaja wa Lukobe tuna shida sana ya mgogoro baina ya jeshi la wananchi na wananchi wenyewe. Mgogoro huu ulifanyiwa uthamini tangu mwaka 2015 hadi leo hatima yake haifahamiki, na tume iliyotumwa kutoka makao makuu ya jeshi na wakaungana na timu nzima ya halmashauri ya manispaa ya Ilemela kufanya tathmini ya uthamini, hatukuachiwa hata fomu ile namba 1 kwamba mimi nina mazao ya aina gani na nina nyumba ngapi katika makazi yangu, na tumepewa zuio la kutoendeleza katika makazi yetu. Yawezekana mkuu wa mkoa jana ulifika ukayaona yale mabango. Sisi hatuna ugomvi na jeshi letu la wananchi, maana ndio walinzi wetu katika nchi hii. Tunaomba sasa Mheshimiwa Lukuvi pamoja na Mheshimiwa Mwinyi, maana ndio wizara yake husika, kwamba kama kuna malipo basi wananchi wetu hawa Wapewe fidia ili wayapishe yale maeneo, maana kuna hatarishi, nyumba nyingi zimeanguka. Hata mimi mwenyekiti wa serikali ya mtaa ni kama jalala tu, maana wananchi wangu walio wengi wanalala nje. Ndio maana nimetafuta nafasi hii kwa uvumba na hali, ili angalau niwasilishe matatizo ya kwenye mtaa wangu yananisumbua kweli. Hata kazi za maendeleo mwisho zingine zinasimama. Na vile vile namalizia kwamba hata kama ardhi yetu mkituachia, yaliyo mengi yamekuwa magofu, maana ardhi nyingi imechotwa mchanga, hatujui unakopelekwa. Kwa hiyo sasa, ndugu zangu, tunaomba sana waheshimiwa mawaziri, kikao hiki nilitamani sana nikione kwenye maeneo husika. Ni kweli ni shida tupu. Ukitembea Ilemela nzima hakuna nyumba za nyasi tofauti na mtaa wangu. Kuna nyumba za nyasi, hata maji hakuna, hata kitu chochote hakuna, hata barabara ni shida. Kama tuko kwenye karne ya mwaka gani? Kwa hiyo mimi nilikuwa naombi, kwa kuwa mawaziri wote mko hapa, waziri wa ardhi, waziri wa ulinzi, waziri wa TAMISEMI, waziri wa mazingira, tukajiridhishe pale kwenye maeneo yangu. Asante sana.
Mwenyekiti wa kamati hiyo ya mwafaka, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dr. William Lukuvi, baada ya kutembelea eneo la tukio kujionea hali halisi sanjari na kutoa fursa kwa wananchi kueleza jinsi gani mgogoro huo unavyoathiri, ikawa ni fursa sasa kwake kunena.
Mtakumbuka hivi karibuni Mheshimiwa Rais alitoa maagizo kwa watendaji wote wa serikali waache hamisha hamisha wananchi katika maeneo mbalimbali ambayo wamepakana na hifadhi na maeneo mbalimbali ya serikali. Lakini baada ya hapo taasisi na wizara zinazohusiana zinazoshabihiana na migogoro hii tumeteuliwa kuja kutembelea yale maeneo muhimu na hasa yale maeneo ambayo yana utata kwamba taasisi zinataka lazima zibaki, lakini na mengine hayana utata, taasisi zinataka zibaki, lakini wananchi wanataka haki yao. Sasa yako maeneo mengi tumepitia, migogoro mikubwa ni vijiji na hifadhi mbalimbali za misitu, za wanyama, wananchi wamejenga na serikali imesajili vijiji kwenye hifadhi zilizosajiliwa zinatunza misitu na rasilimali nyingine. Na vijiji hivyo vilivyopo kwenye taasisi kama hizo ambazo kwa kweli zinasimamiwa na Wizara ya Mali Asili na Utalii viko 366. Na hivyo vyote kisheria ni walikuwa wanaitwa wavamizi, lazima waondoke. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amesimamisha uondoaji wao kwamba hao wananchi ambao wamewekwa na wamesajiliwa humo hawataondoka. Sasa huko nako tumepita. Sasa tumepita yale maeneo ambayo bado pamoja na tangazo hilo watendaji wa serikali wanasema pamoja na agizo hilo tunaomba muje muangalie huku, hapa lazima wananchi watoke. Sasa yale maeneo ambayo wanasema wataalamu wetu kwamba wananchi lazima watoke, sisi kama viongozi wa kisiasa tumeamua tuje tutie macho yetu. Kwa hiyo tumeshakwenda mkoa wa Morogoro, tumeenda Mbeya, jana tulikuwa Kigoma, na leo saa 7 tunakwenda Serengeti hapa Bunda, na saa 10 tutakwenda mkoa wa Geita. Leo hii tutamaliza mikoa mitatu. Serikali ya awamu ya 5 ina uwezo wa kutupeleka mikoa mitatu kwa siku moja. Kwa hiyo ndugu zanguni, kazi hii tunafanya kwa utekelezaji mzuri wa agizo la Mheshimiwa Magufuli. Sisi tunataka tumshauri kama alivyotuagiza ili tujue na itangazwe rasmi kama serikali, wafuatao waliopo hapa waishi milele kwa amani. Lakini kwa sasa mazoezi yale ya kupishapisha, kama uliambiwa usiendeleze, baki hivyo hivyo. Kama uliambiwa umekaa umevamia, baki hivyo hivyo mpaka tangazo la mwisho litakapotokea kwamba wewe unabaki au unatolewa. Lakini zile movements za serikali tumesimamisha kidogo. Kwa hiyo hata nyinyi hapa tumekuja maalum. Nyinyi hamjavamia msitu wa mali asili. Lakini katika mgogoro mkubwa wa mkoa wa Mwanza ni migogoro inayohusisha uwanja wa ndege na maeneo ya jeshi hapa Mwanza. Ndio mgogoro mkubwa ambao unahusisha mitaa 11. Ingekuwa mko vijijini tungesema nyinyi ni vijiji 11. Huu ni mgogoro mkubwa sana ndani ya mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo maana tumeona sisi Kwa uwakilishi wa migogoro yote ya mkoa wa Mwanza, wacha tuje hapa tutembelee maeneo yote ya jeshi, tumetembelea maeneo yote ya airport, lakini tuwasikilize na nyinyi, tupate nafasi ya kuwasikiliza na nyinyi, kwa sababu historia ya upande wa serikali tumeipata. Sasa nashukuru tumepata historia tatu kwa wasomaji wenu wa risala. Tumepata story nzuri ambayo kwa macho yetu sisi kama wanasiasa wasaidizi wa Dr. John Pombe Magufuli tunaweza kulinganisha na kujua lipi la kweli. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana wananchi kwa kujitokeza, lakini kwa uwakilishi wa nyaraka mlizotupatia. Tunataka kuhakikishia tutapeleka maelezo na taarifa kama mlivyotuambia na kama tulivyoona. Haya ndio macho ya Mheshimiwa Rais. Lakini nachotaka niwaombe jambo moja. Nyinyi wote wengi wenu mnajijua kwamba mnakoishi kama mlivyosoma hapa, maeneo mengi mnayoishi wenyewe mnajitambua, mengi ni maeneo hatarishi, yako karibu na vifaa vya jeshi, na mnakiri hapa kwamba jeshi liko kwa ulinzi wetu wote. Mnachodai serikali wape chenu, mjue mahali pa kwenda, basi mchangamkie maisha yenu upya. Muhimu ni kwamba serikali itimize wajibu wake, kwamba wale wanaostahili fidia walipwe, waonyeshwe maeneo, waende wakaishi mahali pengine. Na kama kuna eneo ambalo halitakiwi na taasisi ya jeshi au ya serikali ya wapo, itangazwe, lijulikane, ili wananchi waishi bila hofu. Haya ndio mawili. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tumewasikia, na sisi kama nilivyosema tumekuja kufuatilia, kusikia, kuwaona ili tuweze kupata taarifa nzuri zaidi ya kumpelekea Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo sisi ni jicho la Mheshimiwa Rais. Najua mgogoro huu Mheshimiwa Rais anaujua sana. Sasa baada ya kututuma sisi tumeamua kwa pamoja, maana wenzetu wengine hawajawahi kufika eneo hili. Mimi nimeshafika. Wenzetu hawa wengine hawajawahi kufika, ni mara ya kwanza. Bila shaka tutakaa pamoja, tutajadili taarifa zenu, tutajadili zile taarifa za serikali, tutapata fursa nzuri ya kumshauri Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais tunajua alishaagiza nini hapa Ilemela la kufanya, sisi tunajua. Na mnajua serikali hii ni serikali ya wanyonge. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli anataka, hawezi kudhulumu haki ya wanyonge, na kila mara amekuwa anapigania haki ya wanyonge. Kwa hiyo sisi tuko kwa ajili ya kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Sasa baada ya hapa nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niwashukuru sana wananchi, lakini jambo moja kubwa ambalo nimeliona hapa Mwanza, wananchi wataendelea kuvamia maeneo ya serikali kila mara kama manispaa za Nyamagana na Ilemela msipokuwa na maeneo yaliyopangwa na kupimwa ambayo wananchi wanaweza kujenga nyumba zao katika maeneo yaliyo salama. Kasi ya upangaji na upimaji wa viwanja vipya Ilemela na Nyamagana mko nyuma sana, ndio maana watu wanavamia popote. Kwa jambo jingine ambalo nimeliona hapa ni kwamba ni vizuri halmashauri za Nyamagana na Ilemela mkajisogeza mbele. Kuweni na viwanja vilivyopangwa na kupimwa viko tayari, ili mwananchi akipata fedha zake ajue ni mahali gani anaweza kuwekeza once and for all, hatafukuzwa, apewe nyaraka zao, aishi bila wasiwasi. Jambo hilo liko nyuma sana hapa. Sasa kwa sababu hiyo nimemwambia hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini nilikuwa namwagiza mkurugenzi wa Ilemela kwa sababu eneo kubwa zaidi wananchi, kwa sababu hii ni manispaa mpya, eneo hili kubwa sana wanavamia, na maeneo mengi ambayo yamevamiwa maeneo ya taasisi yako Ilemela. Sasa mkurugenzi wa Ilemela, kama una eneo unaweza kupanga ukapima likatoa viwanja vingi, wananchi wengi ambao wana vihela vyao vidogo vidogo wanataka kujijengea mahali ambapo pana uhakika na tukawapa hati wakalipa kodi. Wewe uniambie gharama gani unataka, mimi nikukopesha hata kesho ili ufanye kazi hiyo. Wizara yangu iko tayari kukopesha mkurugenzi wa Ilemela fedha, upange, upime viwanja viwe wazi. Hawa wenye migogoro ni peke yao, lakini wako wananchi wengi wana fedha benki, wanataka kujenga, hawajui kwa kujenga. Tukiwaacha hivi hivi na wenyewe watavamia. Tunaweza tukawalipa fidia hapa, lakini kwa sababu serikali hazitunzi mazingira yao, hawalindi maeneo yao, watavamia mara ya pili. Kwa sababu tunajua hapa, tumesikia hata maeneo ya airport kuna wengine walipata fidia miaka ya nyuma, lakini wamerudi. Kwa hiyo kwanza, serikali hatusimamii maeneo yetu.
Lakini pia hatupangi maeneo mapya ili wananchi tuwaelekeze viwanja vilivyopangwa na kupima. Sasa mimi nitawakopesha pesa ili mtafute maeneo, mpange, mpime, mnirudishie hela zangu. Kama mnaweza kulifanya hili kabla ya mwaka wa bajeti haujaisha, basi leteeni hayo maandiko, wiki ijayo nitawapa pesa ili mpange eneo jipya, mpime, ili wananchi wengine ambao wana shida wasifikirie habari ya uvamizi. Uvamizi wa maeneo ya serikali sio suluhisho. Suluhisho ni manispaa kujipanga, kupima maeneo mapya, wananchi wamilikishwe kisheria ili walipe kodi. Hawa wote hawa tunaowazungumza leo hawalipi hata kodi ya serikali, lakini tutawalipa fidia. Kwa nini? Kwa sababu maeneo yao yalikuwa hayajapangwa, hayajapimwa. Ni hasara kwa serikali, lakini hasara kwao vile vile. Kwa hiyo lazima tujiandae.
Leo tumekuja hapa, nimejionea mwenyewe matatizo yaliyoko hapa kuhusu makazi ya wananchi pamoja na maeneo ya jeshi. Lakini nimefarijika kwa moja kwamba wote waliozungumza wanaelewa umuhimu wa ulinzi wa nchi yetu. Kwa hiyo hawazungumzii kubaki, wanazungumzia kulipwa fidia ili waweze kwenda sehemu nyingine. Na mimi nakubaliana na nyinyi kwamba mna haki ya kulipwa fidia ili muwapishe walinzi wetu wailinde nchi yetu vizuri. Sasa nataka niseme mawili. La kwanza, risala yenu tumeisikia na iko vizuri, na kwa bahati nzuri wataalamu walishatupa maelezo yote ya migogoro ya hapa. Hata wale wawili walosema hawajasikia maeneo yao, yule mzee wa Nyagunguru na Kahama, maelezo yenu pia yapo.
Na Kahama.
Tunatambua vizuri kwamba maeneo mlioyazungumzia yapo katika hesabu zetu. Na nimwambie yule mzee alosema kuna mita 50 ya buffer zone kwamba wenyewe hawajafanyiwa tathmini. Wataalamu wanatuambia yule mzee alisema hatua 50. Wataalamu wanatuambia ni mita 20. Kitakachofanyika ni uhakiki, maana inawezekana kweli hizo hatua 50 ni mita hiyo hiyo 20, na ni wanastahili kama wako kwenye buffer zone na wenyewe wanastahili fidia. Kwa hiyo mzee wangu usiwe na wasiwasi, na nyinyi kama hamkuwekwa kwenye tathmini mtafanyiwa uthamini ili na nyinyi muweze kupata fidia yenu. La mwisho ambalo nalizungumza hapa leo, ndugu zangu wa hapa, ni kwamba sisi kama serikali tunatambua kwamba na nyinyi mnataka tufike mwisho wa tatizo hili. Mko muda mrefu, hamna uhakika wa hatima yenu. Nyinyi mnataka fidia na sisi tunakubali kulipa fidia, na kwa bahati nzuri tathmini ya kiwango gani cha malipo imeshafanyika. Maeneo machache sana yamebaki kama hayo ya hatua 50 aliyosema mzee hapa, nalo litafanyika, lakini hatimaye tunapokea tatizo hili, tutaenda kulifikisha kwa mheshimiwa na fidia hii italipwa, na tumeshaanza kuongea na wenzetu wa mkoa watenge eneo lingine la watu kuenda kupewa maeneo waweze kujenga baada ya kulipwa fidia zao. Kwa hivyo naomba nimalizie kwa kusema kwamba nawashukuru sana kwa kuona umuhimu wa uwepo wa ulazima wa kuwepo kwa vikosi vyetu vya jeshi katika maeneo haya. Tuna airport hapa, tuna uwanja wa ndege ambao lazima ulindwe. Tuna nchi kwa ujumla wake lazima ilindwe. Kwa hiyo na nyinyi kwa kuona umuhimu wa kuwepo kwa vikosi vyetu, mimi hilo limenipa faraja kubwa, na nataka nikuhakikishieni kwamba tutafanya kila linalowezekana fedha hizi zipatikane, mlipwe, muweze kwenda katika maeneo mengine mtakayopangiwa ili muishi kwa amani. Asanteni sana.
Mheshimiwa Waziri, napenda niseme maneno machache tu. Katika migogoro hii yote ambayo imetajwa, nadhani ushiriki wa mbunge, mkuu wa wilaya pamoja na chama na wananchi tumefanya zaidi ya mara 5 katika mgogoro huu, na mpaka na wewe mwenyewe ulikuja ukazunguka kwenye ile mipaka mpaka ukaridhia kupunguza lile eneo. Ni kwa sababu kilio nilikuletea mimi baada ya diwani wa Shibula naye kulalamika kwa wananchi wake. Jambo la pili, wananchi wa Nyagunguru, kama alivyosema Dr. Mwinyi, toka nilivyoingia bungeni, bahati nzuri migogoro yote nimeirithi. Sisemi mbaya, nasema ni nzuri kwa sababu baada ya kuingia ndio nimeanza kuishughulikia. Toka nimeingia bungeni kila mwaka namsumbua Dr. Mwinyi, na bajeti iliingia toka 16 17, na kitabu cha bajeti nikawaletea, nikampa diwani wao, akaenda akawataarifu.
Sasa leo wanapoguna kwamba hawajaambiwa, nitashangaa sana, kwa sababu kitabu cha bajeti miaka yote miwili bajeti zimewekwa, wanacho kupitia kwa kiongozi wao. Sasa swala lililokuwepo ni kwamba pesa hiyo inatoka lini? Kwa sababu mimi sio mtu wa pesa, ndio maana wanapiga kelele, wanadhani kisha toka bajeti na pesa imetoka. Lakini shughuli za serikali zinakwenda kwa utaratibu wa kupata mafungu na pesa kutoka. Na kama ulivyokuwa umenithibitishia hata bajeti iliyopita, ukasema pesa ikitoka, jambo la kwanza wanalipwa wananchi wa Nyagunguru ambao ni wa siku nyingi. Na nilileta mrejesho kwa viongozi wao kupitia pia wenye vitu wa mitaa na kupitia kikao cha chama ambacho nimekaa nao kwenye kata. Sasa wananchi wanapoguna, mimi nadhani hawapeani taarifa wao kwa wao, lakini kwa mujibu wa taratibu za vikao taarifa zote wanazo. Mheshimiwa Waziri, jambo lingine ambalo tutataka kulizungumzia ni swala halisi la watu wa Lukobe, ambako tulikuja tukawaambia, nilikuja nikaweka kikao pale na mkuu wa wilaya, nikawaambia kamati maalum ya jeshi itakuja itaungana na watumishi wa Ilemela ili waweze kupita maeneo hayo. Kazi hiyo ilifanyika na walishirikisha wananchi wote wa Lukobe pamoja na Nyagunguru pamoja na Shibula kupitia katika zile points ambazo zilikuwa za ramani. Sasa nashangaa wanapopiga kelele. Mimi naamini tu kwamba hapa kama si siasa au vitu vingine, nadhani watu wenyewe wanatambua ukweli, lakini kinachogomba ni pesa. Na mimi niseme kwa sababu Mheshimiwa Waziri umekuja na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alipokuja airport alisema wasiguswe mpaka taarifa kamili iende. Kazi hiyo ndio inaendelea na kamati hii. Mimi na imani kwa namna ambavyo rais alielekeza, nina imani kazi ile inakwenda kukamilika, na sina shaka kwa sababu walishatambuliwa wanaohusika. Ambacho mimi nakifuatilia kwa karibu ni kujua maeneo watakayokwenda na haki zao kama zipo za kulipwa kwa maana ya fidia, walipe waweze kupisha, kwa sababu kila mmoja ametambua kwamba ni eneo ambalo linaweza kuwa ni hatarishi kwa maisha yao. Kwa hiyo mimi nasema kila kitu kipo katika utaratibu ambao unakwenda kufanyika. Na leo asubuhi hii ambapo tunapoona mawaziri wanane wamekuja, sio kitu kidogo. Na mawaziri hao wamekuja kwa sababu ya maagizo ya rais, lakini kwa sababu ya kilio pia cha mbunge kulalamika. Mimi pale bungeni sisimami kuongelea hoja zenu waziwazi, kwa sababu mimi ni sehemu ya serikali. Naongea hoja zenu kupitia vikao vya ndani, vikao vya mawaziri, na hata waziri rais alivyokuja, wote ni mashahidi, mlisikia ameniita pale akaniuliza swala hili. Kwa vitu vya msingi ni nyinyi kuwa na subira. Mbunge wenu mlimchagua, bahati nzuri rais akamuomba pia akamteua kuwa mwakilishi wake. Shughuli zenu zinafanyika kupitia vikao vya kawaida, lakini umekuwa ukiwasikia wabunge, Mheshimiwa Mabula, wakina Kiteto, kina Kiswaga, wale wote pamoja na kwamba si wa Ilemela kwa maana ya Mabula, Kiswaga, Ngereja, wamekuwa wakiyazungumzia maeneo ya Ilemela kwa sababu wao wana uwigo mpana na ni wana Mwanza. Kwa mimi siwezi kuzungumza hadharani, ni wazi hamnioni nazungumza, lakini kazi ninayoifanya Mungu ni shahidi na nyinyi wenyewe mnaona. Bila kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, napenda tu niseme nilitaka kufafanua hiyo kwa sababu wananchi wana kiu ya kupata fidia yao, wananchi wana kiu ya kutaka kujua hatima yao. Na mimi kwa imani ya serikali ya awamu ya tano sina wasiwasi haya yote yatakwenda kufanyika. Na kamati hii ya watu wanane sio kitu kidogo. Naomba kwanza mliheshimu hilo na mjue kwamba Mheshimiwa Rais anatupenda. Mheshimiwa Rais ameamua kulimaliza kwa utaratibu ambao utakwenda kuwa na faida kwa wananchi lakini na serikali. Naomba muwe wavumilivu, kila kitu kinafanyiwa kazi. Asanteni.
Imebainika mgogoro huo unagusa zaidi ya kaya zenye watu takriban 5,000, nao hawa kwa kipindi kirefu wamepigwa stop kutoyaendeleza maeneo yao hadi pale serikali itakapotoa maamuzi, hali inayosababisha kaya nyingi zishindwe kupata maendeleo.
Kwa jina naitwa Mary Kafaransa, ni mkazi wa Shibula. Tumeathiriwa kwa sababu yani kwanza hata maendeleo yameshindwa kuwepo. Unaona? Tumeshindwa kufanya maendeleo kwa sababu tumekuwa ndani ya mgogoro. Unaona? Kwa hiyo yani tumekuwa tupo tupo tu, tumeshindwa tuende wapi? Unaona? Yani tumekaa kama vile tuko, yani tumekaa kama vile yani tuko ndani ya boksi. Unaona? Hatuna sehemu Ya kujigeuzia kwamba nijigeuzie huku. Sasa ujio wa mawaziri tunatumaini kwamba wakitatua huu mgogoro tulionao, kwanza tutafarijika sana, vile vile tutakuwa na maendeleo, tutajua sana namna ya kwamba vitu tufanyeje, unaona, ili kusudi tupate makazi na tuishi kwa amani na raha, unaona.
Kulingana na viongozi wa serikali kama mawaziri 8 kufika huku ni kitu cha ambacho hatukutegemea kwamba kitakuwepo, na tumebahatika tumekiona. Kwa hiyo tuna imani kulingana na hali ya usalama katika eneo ambalo tunaishi sisi, tuko tayari, tunalizia kwamba tunalipa, tunaondoka, lakini kwa taarifa ambayo inapelekwa kwa Mheshimiwa Rais, tuna matumaini kwamba litafika, litasikilizwa na litatolewa uamuzi. Kwa hiyo sisi wananchi tunaendelea kuvumilia.
Na sasa hatma ya maisha kwa makazi ya wananchi hawa yako mikononi mwa Rais John Pombe Magufuli, ambaye baada ya kumalizika kwa kikao hiki anategemewa kupokea taarifa juu ya kile kilichobainika sanjari na mapendekezo ya kamati. Hii ni GSengo TV.